Dar es Salaam Yanga Afrika ya jijini Dar es Salaam imetangaza kuachana na mchezaji wake Bernard Morrison raia wa Ghana baada ya kuwatumikia kwa nyakati mbili tofauti. Dar es Salaam Yanga Afrika hadi sasa wameachana na wachezaji watatu na makocha wawili ambao ni wachezaji ni Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo na Bernard Morrison pamoja na kocha mkuu Nasri bin Nabi na kocha wa makipa Milton Ninov. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imetangaza kuachana na wachezaji wake watatu ambaye ni Dickson Ambundo, Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda. Hatimaye kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Makuli Imoli amesema idadi ya watu waliofariki katika ajali ya basi la New Force iliyotokea mkoani Njombe imefikia 7 huku majeruhi wakiwa ni 48. Basi hilo lenye namba za usajili T13Z DZU lililofanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Rukwa lilipata ajali baada ya kuanguka wakati likiovertake lori darajani na kupoteza uelekeo kisha kugonga daraja na kuingia mtaroni katika kijiji cha Igando, kata ya Luguda, wilaya ya Ng'ombe, mkoani Njombe. Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Mkuli Mmoli amesema taarifa hizo walizonazo hadi wanaondoka eneo la tukio, ambapo kwa sasa majeruhi wote wapo hospitali ya Ilembula wakiendelea na matibabu na miili ya marehemu imehifadhiwa pia hospitalini hapo hapo. Mpaka anaondoka eneo la tukio majeruhi ni 48, wanaume wakiwa 27, wanawake 21 na vifo ni watu 7, wanaume 5 na wanawake 2, na wasi madereva waongeze umakini katika safari zao. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Mukuli Omoli amesema idadi ya watu waliofariki katika ajali ya basi la New Force iliyotokea mkoani Njombe imefikia watu 7 huku majeruhi wakiwa ni 48. Na mfuko wa uwekezaji wa China Africa Development Fund CADFUND umeonyesha nia ya kuwekeza nchini Tanzania katika sekta ya nishati kwa kushirikiana na makampuni ya China pamoja na Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa jijini Beijing katika mkutano wa waziri wa nishati January Makamba ambaye yupo ziarani nchini China na mwenyekiti wa Kandaf Song Lei. Mfuko wa CADFUND wenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 15 ulianzishwa na serikali ya China kwa madhumuni ya kuwekeza katika miradi ya uwekezaji barani Afrika, ambapo nchi ya Tanzania mfuko huo umewekea katika sekta ya kilimo, uzalishaji wa mkonge, sekta ya viwanda, uzalishaji wa saruji na sekta ya mawasiliano. Aidha, kampuni ya China National Offshore Oil Corporation CNOOC na shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC zimekubaliana kushirikiana katika uwekezaji katika sekta ya gesi nchini, ambapo makampuni ya CNOOC imeahidi kuendelea kushirikiana na wadau wengine katika uwekezaji na ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Ni taarifa kutoka nchini China. Hatimaye mfuko wa uwekezaji wa China Africa Development Fund CADFUND umeonyesha nia ya kuwekeza nchini Tanzania katika sekta ya nishati kwa kushirikiana na makampuni ya China na pamoja na Tanzania. Na